CAF ameshatoa draw ambaye imeshatokea, tuko na Wydad. Kwa hiyo wao ni jukumu lao kutengeneza confidence ndani ya pichi ya dakika 90 kwa muda wa mechi, kwa sababu unaweza ukajiandaa vya kutosha sana, lakini ikafika dakika 90 uka lose confidence, ukawa huna maamuzi ya kufanya, wakaja wakakubiti vya kutosha, ukafungwa goli nyingi zaidi, ukabaki unashangaa. Ni siku ambayo kila mwanachama wa Simba aamke akiwa yuko vizuri, kila shabiki wa Simba aamke yuko vizuri, kila kiongozi wa Simba aamke akiwa timamu, na wachezaji wetu waamke wakiwa wana nguvu, wana mentality, wana hamu ya kutaka mpira mguuni ndani ya dakika 90, awe anaona kama vile yani mwili unajua kuna kazi siku unaweza ukaamka ukakuta mwili hautaki kabisa, yani unaona leo najilazimisha, na kuna siku unaamka yani unataka kazi. Kwa hiyo mimi nawaombea wachezaji wetu na tunazidi kuomba wanachama na viongozi wote na wa Simba Sports Club kuwaombea wachezaji wetu siku ya mchezo, kila mchezaji aamke ana hamu yani ya kutaka mpira. Kwa kila mtu atacheza mpira pasipokuwa na fear yoyote, pasipokuwa na uoga wowote. Kila mtu ataonyesha kiwango chake dhahiri shahiri. Yule Chama yule siku hiyo atakuwa anazunguka kama PR, yani unajua kuna vitu fulani vile vya udambu udambu vile anavyofanya na deshi, kama anaenda huku anarudi huku, anakupiga tobo, anafanya yani atakuwa amewaka, nyota imeng'aa. Na uhakika Wydad Casablanca atatoka hapa na historia moja kubwa sana ya kufungwa kwa Mkapa. Goli alizomwona kafungwa Oloya anaweza akapigwa yeye.
Katika kukata tiketi ya kuelekea robo fainali ya kombe la Azam Federation Cup, tunafahamu Simba iliweza kumshushia kipigo cha magoli 5 Ihefu kwa wale kwenye uwanja wa Chamazi. Mbali na hivyo, jana mtani wako Yanga yeye aliweza kumfunga goli moja tu pekee nani? Ihefu, no sio Ihefu. Yanga jana amecheza pale na Geita Gold ya na kuweza kufunga goli moja pekee. Kwanza mchezo uliutazama vipi? Mchezo ambao Yanga amecheza, alicheza mchezo design gani mpaka kuweza kumfunga Geita goli moja? Watu walitarajia kama juzi ya Simba ameshinda goli zaidi ya moja, yeye na yeye angeshusha kipigo kile kile, lakini alipata goli moja tu. Ugumu ulikuwa wapi?
Unajua hizi mechi za marudiano marudiano sana hizi zinakuwa mara nyingi watu mnasomana sana. Geita kaisha msoma sana Yanga, na uhakika kama atapata game nyingine ya tatu Yanga anaenda kuharibika. Unaelewa, kwa sababu Yanga sasa hivi anacheza kwa fear. Unaelewa eh? Baadhi ya wachezaji wake muhimu hataki sana kwa. Sasa hii ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua football ya Tanzania iko tofauti sana. Yeah. Wenzetu Ulaya wanavyofanya vile, kocha anajua nini anachokifanya. Tanzania tunafanya vile kwa mentality za kuiga Ulaya. Sio? Unavyompumzisha mchezaji muhimu kwenye mechi ambayo unaocheza, iwe ya kupata point 3, iwe ya ushindi wowote. Unaelewa, unavyompumzisha kusema kwamba huyu mchezaji wangu muhimu siku ya mechi fulani. Mungu akiamua kukunyima hiyo riziki, unashangaa kabla ya siku ile ya mechi au siku ile ya mechi akaingia na asiperform vizuri. Huyu mchezaji ushamsajili, analipo hela, mpe muda wa kucheza mechi zote ambazo za timu yake husika. Unaelewa? Sasa Yanga nafikiri ile mechi ya Geita Gold ya jana, baadhi ya wachezaji walitokea bench kama Mayele nini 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 hivyo, kwamba wenyewe wakiwatengenezea kwamba wana mechi zinazokuja mbele ni ngumu, kwa wataki wachezaji wao waumie. Hawakujua au walijisaulisha kuona kwamba Geita Gold ni timu tayari imeshawazoea na wana hamu. Unajua kuna kitu kimoja aliongea afisa habari wao kwamba tunawataka Yanga, tunataka tuone walitufungia wapi. Unaona eh? Walitufungia wapi, tunataka tuone. Kwa hiyo kile kitendo alichokiongea, hata kama yeye aliongea kwa bahati mbaya pasipokuwa kuwashirikisha wachezaji, ile draw ilivyotoka kuonyesha kwamba wanarudiana tena na Yanga. Unaona? Ni kitu ambacho wachezaji wenyewe, yani kitu kilichofanyika ni kidogo sana. Yaani yeye katuni kidogo tu kwa wachezaji. Jamani, mimi nilizungumza hivi, mmekiona hiki? Je, nyinyi mnasemaje? Kwa wachezaji lazima wamsupport, lazima wamwambie tunataka tuende tukaonyeshe hii game. Kwa hiyo haiwezekani game ya kwanza wametufunga, game ya pili nayo wanataka watufunge sisi, twende tukaonyeshe. Ndio maana uliona mechi ya jana Geita walikuwa superb sana. Nyuma Yondani na mwenzie nani walikuwa vizuri sana, walicheza ni ile tu kwamba wanasema nini? Yaani ni uoga wa kucheza na timu kubwa kwenye hatua fulani, kuna vitu unashindwa kuvimark. Ndio hilo goli ambalo walilopata jana Yanga. Lakini kinyume na hapo Yanga walikuwa wamebitiwa, yani wameshikwa sehemu zote za engo yote, na Geita wao ilibakia wao tu kupeleka mpira kwenye wavu na kutengeneza historia kwao nyingine, lakini kitu ambacho walikishindwa na Yanga baadaye wakaja kupata goli moja, na ndio maana unaona mechi ilikuwa ngumu sana. Unaona eh? Yeah.
Kwa mara ya kwanza Bernard MORRISON tangu atoke benchi kwa miezi kadhaa, jana ameweza kucheza ule mchezo. Kiwango chake mmekionaje? Kiwango kidogo kimekuwa stable au kimezidi kuporomoka?
MORRISON ni mchezaji ambaye tunaweza kusema ni sio mchezaji ambao kumtegemea kwenye kikosi chako. Kwa mimi naona sasa hivi hata Yanga sifikiri kama msimu unaokuja wanaweza kaendelea naye tena. MORRISON ni mchezaji ambaye Ni mchezaji, si nizungumze kwenye mentality gani, ni wachezaji ambaye aina wakina Ajibu. Unaelewa eh? Ajibu ana talent ya mpira lakini hataki kutumikia mpira. MORRISON ana talent ya mpira lakini hataki kuishi mpira. Unaelewa, anataka kuishi maisha yake tofauti lakini anapenda pesa. Unaelewa shida hiyo sasa eh? Pesa anaipenda lakini kuutumikia mpira hauwezi. Kwa hiyo MORRISON sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri lakini naona hauhitaji yeye mpira. Unaelewa? Yaani yeye anacheza mpira kwa tamaa ya pesa, lakini sio anacheza mpira kwa kusema kwamba mimi nacheza mpira kama kazi. Yaani nifanye kazi najua inaniingizia hela. No. Yeye anacheza mpira ili tu mradi acheze mpira, na ndio maana unakuta siku anaweza akacheza vibaya sana, siku anaweza kuonyesha entertainment nyingi uwanjani, akafanya hiki akafanya hiki. Yaani mpira anaujua lakini hajauwekea maanani, ila yeye anapenda pesa. Ndio shida iko hapo. Kwa hiyo wachezaji wa design hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo Bernard MORRISON kwa dakika za jana alizoingia kucheza yuko kwenye kiwango chake bado yuko kizuri, lakini sio simuoni mchezaji ambaye Yanga wanamtegemea kwa dakika hii kwa sasa hivi. Unaona simuoni kabisa, naona kabisa Yanga wanamtumia tu kwa sababu bado wana mkataba naye. Mkataba wake ukiisha basi watamruhusu aondoke.